Tutakuwa tukiwakaribisha mahali hapa.
Toka kufanya na mtu kazi leo jioni hii saa 11 tunaachana, alafu usiku wake unaambiwa amezidiwa, amepelekwa hospitali.
Mara baada ya itifaki ya viongozi wote kuwasili, sasa tutakuwa tunaelekea kwenye ratiba yetu ya kuanza shughuli rasmi, na kama jinsi ambavyo niliwajuza mwanzo kwamba siko peke yangu Mteze leo hii nitakuwa niko na ndugu yangu kutoka Clouds TV, ndugu yangu Ali Kashmir.
Unauliza ndo huyu ambaye jioni nilikuwa naye, unaambiwa yeye. Alafu huyu aliyepelekwa hospitali unaambiwa kesho yake amefariki. Acha tu ndugu yangu, acha, acha.
Tutakuwa tukipishana, lengo ni kuangalia tu namna njema ya vipi tunaliendesha jambo hili katika muktadha mkubwa kabisa.
Mimi yani tumeumia. Mimi binafsi moyo wangu umepasuka vipande vipande, nasikitika sana.
Na baada ya hapo, niendelee kuwakumbusha tuko na pia tuko live
Neno lake la mwisho kwako lilikuwa ni lini?
Neno lake mara mwisho aliniambia wakati tunakwenda kushuti kule Uswazi, akasema leo nimemisi vitu vya Uswazi, wapi leo nitapata miogo ya kukaanga?
kupitia Clouds TV, lakini pia Global TV pamoja na digital platform zote. Pius Mapunda alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walitengeneza mahusiano makubwa ndani na mipaka ya nchi ya Tanzania.
Nikasema kuna mama mmoja hapo nyuma anauzaga, ngoja mtafute mtoto.
Hivi ninavyoongea na nyinyi sasa hivi tayari kuna watu wametoka Kenya, kina boss Rashid Abdallah pale kutoka Nairobi, lakini lengo yuko hapa kwa ajili ya kuangalia namna ya kumpumzisha mfanyakazi wake.
Tukamtafuta mtoto tukamkoza. Bwana mtafute hata mtu tumpe buku. Tukamtafuta kijana mmoja tukampa buku, ndo akaenda kutufuatia miogo kwa huyo mama. Akaambia tena mwambie aweke
Lakini pia nimepata taarifa kuna wageni kutoka nchini Burundi, kuna wageni kutoka nchini
chachandu ile, kwa sababu huyo mama anasifika sana kwa kupika miogo, wanasema yenye unga.